Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ametoa kauli yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi, ambapo kumeonekana kuwepo kwa msuguano wa ndani katika chama hicho juu ya uteuzi wa mgombea ambaye ameteuliwa kugombea katika nafasi ya urais, ambapo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulimpitisha rais wa sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwania tena nafasi hiyo katika mkutano ambao ulifanyika mapema mwanzoni mwa mwaka huu wa Januari 19 mwaka huu wa 2025. Baada ya uteuzi ule kumekuwa na minung'uno au kumekuwa na manunguniko miongoni mwa wajumbe wa chama hicho cha Mapinduzi, ambapo aliibuka mzee Malisa akahoji kuhusiana na uhalali wa mchakato ule ambao ulimpitisha rais huyu Samia Suluhu Hassan kuwania tena nafasi hiyo. Lakini hivi majuzi aliyekuwa balozi huko Cuba ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Humphrey Polepole ameweza kuibua tena ile hoja kwamba uhalali wa mchakato ule wa kumpitisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwania tena nafasi hiyo ilikuwa ni kinyume na utamaduni wa CCM, kwa kile ambacho alikieleza kwamba kwa desturi za CCM ule mchakato haukuwa sahihi. Hasa John Heche ametoa kauli yake ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, John Heche ameandika kama ifuatavyo, kama ambavyo ninakusomea hapa: hata kikao cha kuchagua mwenyekiti wa tawi haiwezekani anayechaguliwa yeye huyo huyo ndiye aongoze kikao cha kumchagua, lazima awepo mwenyekiti wa uchaguzi. Uchaguzi wetu wa tarehe 21 mwezi wa kwanza alikuwa mwenyekiti wa uchaguzi Frank Mwakajoka, naye alichaguliwa kwa nguvu ya kura. CCM ni uchafu kuanzia ndani mpaka nje, msajili anatia aibu. Hayo ndio maneno ambayo ameandika John Heche kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, kama ambavyo nimenukuu hapa kwamba John Heche anasema kwamba hata kikao cha kuchagua mwenyekiti wa tawi haiwezekani anayechaguliwa yeye huyo huyo ndiye aongoze kikao cha kumchagua, lazima awepo mwenyekiti wa uchaguzi. Ambapo hapa John Heche anamaanisha kwamba katika mkutano ule wa Chama cha Mapinduzi CCM wa kumchagua mgombea wa nafasi ya urais, mwenyekiti alikuwa ni rais mwenyewe wa sasa hivi Samia Suluhu Hassan, ambapo katikati ya mchakato huo yeye ndiye aliyekuwa anaongoza mkutano huo, ambapo mkutano huo huo ndio ukampitisha kuwa yeye ndio mgombea wa nafasi ya urais. Kwa hiyo John Heche anasema kwamba akirifaa ule mkutano wao wa tarehe 21 mwezi wa kwanza, ambapo anasema kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa uchaguzi ni Frank Mwakajoka, naye alichaguliwa kwa nguvu ya kura kwamba yeye ndo asimamie uchaguzi ule. Kwa hiyo John Heche akihitimisha kwa kusema kwamba CCM ni uchafu kuanzia ndani mpaka nje, ambapo amemtupia lawama msajili wa vyama akisema kwamba msajili anatia aibu, kwamba kama mchakato ule haukuwa sahihi, kwa nini msajili wa vyama hakuchukua hatua yoyote juu ya Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo anajaribu kuelezea hapa. Huyu ni makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea katika siasa za mshike mshike kwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025? Unaweza kuandika maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo chini, na kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe. Utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.